To the Embu people, because we know you are the underdogs in the miraa industry. We have noted with concern, and I would speak even for my county, that my people and majority of local market is dominated by muguka and not miraa. Miraa business is particularly for the international market, and therefore there is every need, the Honorable Mbarire, that the Honorable King'ang'i brings an amendment to the current act that was done then when you're forming the AFA. We have the AFA Act, I think Crops Act 2016, so that you amend the existing law so that miraa does not just remain miraa. It's miraa and all other species or specialities under it. Because when we talk about tea, yesterday we were in Kirinyaga at Kangaita, we have the orthodox tea leaves or the orthodox tea and specialty tea. And you cannot discriminate either in the market. So when we talk about miraa business, we must talk about other specialities which are in the industry and which are in the market. And one of it is muguka. Number two, we have a problem because your commodity is highly perishable. I want to challenge the gracious lady, I think, Violet. Violet, I want to ask you if we can be a little bit ambitious and we work with the times as they are. We introduced cold rooms as proposed by the Honorable Kamene, or even what you call coolers. Tuko na zile box kidogo, and you go to the market, even our young men in this town, let alone even Nairobi, they can be able to customize small fridges or deep freezers in the inside of your vehicles so that you're able to enjoy a longer shelf life, lifespan for your leaves. And we will be very happy to carry out tests. We'll be very happy to tell the cabinet secretary to come up with a permanent solution in the way the miraa and muguka leaves will be transported to the market in a nice way and in a way that is dignified, because I can attest from what I'm holding here, I have a plastic bag. Miraa and muguka will access the market in a plastic bag. Karatasi zile za non-woven ama gunia, ukikutana nayo hata unaweza kuta iko na zile banana leaves zimefungwa. We must agree if we are going to market this product, it must be packaged in the right way. And by the way, the plastic paper bag, be careful, it's illegal. Somebody will be arrested. Number two, we've talked about the Miraa Crop Revitalization Fund. I agree, Honorable King'ang'i, there is a problem. We've noticed as a committee that one out of the 1 billion shillings, which was extended then by the Jubilee government to your people, the Embu people only received 167 million. And if you control or you are above average in the dominance of muguka in the local market, I believe somebody somewhere did not do a good job. Honorable Mbarire is pushing for fairness. She's pushing for equity. There is need for us to carry out a research so that we know between the two variants, kila mtu ana control market kulingana na area gani. Number three, as the committee, we have observed that there are great losses and there is pain at Mashinani because you do not have access to international market, and but buying of this basically is on the other end of Meru, but you are also facing challenges locally because of unreasonable levies which are taxed by the county governments. There is every need in our recommendations to look in ways we are going to eliminate this problem. Thank you, the Honorable Kalasinga, because you have highlighted the issue of tea. When KTDA is transporting tea to Mombasa, they do not attract these levies. When you talk about the sugar industry, when they are transporting this sugarcane from Kakamega to Busia or wherever, they are comparatively not as high as they are. And therefore, there is every need for us. And we also take this challenge again to the Council of Governors and our governor. And by the way, the Council of Governors is your current governor in Embu. There is every need, aangalie mambo ya jeshi yake, azungumze na Council of Governors so that we harmonize the levies. The committee have noticed again, noted with concern, the abuse of government resources by the construction of the market shed. You have highlighted that each market shed was worth 6 million, and you have said we need to carry out an audit because it was not worth 6 million. Most of this market shed, you have insisted They are not placed strategically. That means there was no consultation with the local farmer, no consultation with people who are in the market, and they are misplaced and they are of no use or value to the community. The issue of Kitui County government and banning Muguka, I stand to be challenged, but I dare make a statement which is likely not to be very favorable to some people, but I think it's primitive of any county government to think that they can bar a product which has not been prohibited or declared illegal by the government of Kenya. You see, if we make these radical statements, you not allow somebody to sell their muguka, you not allow somebody to sell their charcoal, or you not necessarily allow somebody to do business within your county, what are you trying to tell us? This is anarchy, it is backward. There is every need for us as a parliament to see that our county governors do not abuse the power which is bestowed to them under the fourth schedule and even in the current constitution. If muguka inakuliwa dunia mzima, iko shida gani? Tutatuma Mama Mbarire atafute Mama Charity Ngilu. She is her mentor. Talk to Mama Ngilu, mwambie jeshi imesema muguka ifunguliwe hiyo dunia, wauze. Kwa sababu wasichana wake wanaolewa huku na nyinyi mnaoa huko, mnapeleka pesa Kitui, Kitui wanaleta pesa Embu. Iko shida gani? Pilipili usioila ya kuacha nini? Kama wewe uchani ukae kando, uruhusu wale wanakamata waendelee, ama namna gani? Very good. On issues of dam, we will also conduct an audit on why dams were constructed in a private land. And finally, I want to advise you a little bit. I spoke to the member of parliament. Unajua naniongea kwa Kiswahili, saa hii ni kubaya. Tuko na hii board ilikuwa inaitwa AFA. AFA iliua majani chai, ikaua kahawa, ikaua miwa, ikaua miraa, ikaua muguka, ikaua kila kitu kwa sababu they were all collapsed and merged under AFA, ikapatiwa directorate. Wakulima wa majani chai wamechanuka sana. Wao wamesema wanataka watolewe kwa hiyo AFA, warudishwe, watengeneze bodi yao na wakuwe na institute yao ya kufanya research na wakuwe na pesa zao kama wakulima, alafu tushughulikie makateli wale walikuwa kwa KTDA. Wamewezana, hawajawezana? Ukikuja kwa biashara ya kahawa, Mheshimiwa Mbarire atakwambia Waziri Munya na hii kamati tumekuwa tukiandaa kufanya what we call coffee reforms. We are going to do radical surgery on abuses ambazo zimeleta hasara katika hii dunia yetu. Hiyo ni sheria iko kwa barabara. Mheshimiwa Karasinga na Mheshimiwa Odanga watakwambia sheria ya miwa na sukari inaenda committee of the whole house. Wanataka before tuende uchaguzi maneno ya miwa irekebishwe, mkulima akuwe na sauti na mkulima alipwe kama pesa haijakaa zaidi ya miezi 3, pesa ikuwe kwa mifuko yao. Je, nyinyi watu ya Mbeere South na dunia ambayo mnakuuza muguka na mnatoa miraa, nini itawazuilia hata nyinyi msimame kimasomaso mseme ya kwamba hamtaki kuwekwa kwa directorate chini ya AFA? Hata nyinyi mkubali, nyinyi ni wakulima kama wa maziwa, wakulima kama wa majani chai, wakulima kama wa kahawa, mujisimamie, tutunge sheria yenu ya muguka na miraa, mkuwe na bodi yenu, pesa yenu, na mwajiri watu wanaelewa mambo yenu na shida zile mko nazo hapa mashinani. Ile shida kubwa kama kamiti tumekutana nayo Mheshimiwa King'ang'i, wakulima hawa hawataki kuambiwa watapelekwa chini ya board kwa sababu ya ile taabu walipitia na watu ya majani chai na KTDA, KPCU na maneno ya kahawa. Mkulima wa majani chai, sukari na kahawa haja give up. Yeye amesema we are going to do reforms, radical one. Mtaishi kulia mkisema ya kwamba hamuangaliwi vizuri, na ndio hii mbunge wenu wapate nguvu ya kuleta hiyo amendment. Mwambieni hata yeye alete petition, aseme nyinyi mnataka msibaki chini ya AFA, mnataka hata nyinyi maneno ya miraa itengenezewe idara mzima yenu kama miraa na muguka. Ikitengenezwa hivyo, tukipatia watu ya kahawa pesa ya kuwasaidia wakati hakuna bei ya kahawa, hawa watu ya Mumias watakwambia kila wakati Mumias tunawapatia pesa, viwanda zao zimeenda chini, wameenda hasara, tunawapatia 2 billion. Ikiwendo hapo, kila outgrower mtaweza kujiregister.
Mkijiregister, tutakuwa tunaangalia pesa kulingana na ratio ya mkulima, lakini hiyo ni yenu. Mimi siwezi sema, kamati haiwezi sema, hatuna macho, hatuna masikio, nyinyi ndio mtatuambia tunataka kujisimamia kama wakulima wa miraa. Niseme asanteni. Nilitumwa na salamu mingi na County Commissioner wa Embu, anaitwa Galgalo, na kuna mambo kadhaa Mheshimiwa Kamene amezungumzia ile alituambia asubuhi. Moja yake ilikuwa maneno ya magari na speed, na hiyo Mheshimiwa Kamene ameongea sawa sawa. Ya pili ni maneno ya nyaya za stima. Magari wakati mwingine zinaharibu zile nyaya za stima kwa sababu ya speed. Mama, uliongea juu ya maneno ya transporter, tengenezeni mkutano, watu unajipanganga, mnakaa sawa sawa na serikali, ndio waache kuharass nyinyi, na nyinyi nanyi mkae ndani ya zile sheria zimetungwa. Ya mwisho ni maneno ya child labor. Ninasikia kuna wazazi hawaruhusu watoto waende shule, mnatuma watoto wakachune chai. Serikali inauliza kama tunaweza angalia hiyo maneno, watoto waende shule wasome. Kama ako na degree yake na anataka kuchuna muguka, si ni sawa sawa? Akikuja holiday, akikuja leave kazini, anaendelea.